ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
طيب، kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yadurruki atharuhu, yani isikudhuru athari yake, athari ya damu, yani laun, ile rangi ya damu baada ya kuiosha. Umeingiwa na damu kwenye nguo yako ukaiosha, lakini ukajitahidi kwenye kuitoa, ikatoka ile damu, lakini ile rangi ikabaki kwenye nguo, basi Mtume sallam amwambia wala yadhuruki atharuhu, ile athari yake isikudhuru. Na hii ni dalili ala annahu yu'fa amma baqiya min athari al-lawn au min athari lawni dami al-hayd, husamehewa kisheria ile rangi iliyobaki katika rangi ya damu al-haid. Mtu madamu ashaisafisha akajitahidi kuitoa, lakini ikabaki rangi, basi haidhuru, kwa umum ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum. Na kama inavyofahamika anna al-ghusl qad la yudhhibu al-lawn, kule kufua nguo ama kuiosha isiondoshe ile rangi, na kule kupatikana rangi, yani mujarradu al-lawn laysa khabathan, ile rangi sio kwamba ndio najis, la, aini ya ile kitu ndio nini najis, ama ile rangi haidhuru, ile ni rangi tu. Lakini pamoja na hivyo lazima mtu ajitahidi kwenye kuitoa ile rangi, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Ummi Qais binti Mihsan kwamba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an dami alhaidh yusibu thawb, faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hukihi waghsilihi bima'in wa sidrin, ikwangure kisha uioshe kwa maji na nini na mkunazi. Waghsilihi bima'in wa sidrin, hadith kwenye Sunan Abi Daud na An-Nasai na Ibn Majah. Kwa hiyo Ummu Qais alikuja kwa Mtume sallam akamuuliza an dami alhaidh yusibu thawb, damu ya haidhi inayopata nguo niifanyeje? Mtume sallam akasema hukihi, kwangure kwanza, waghsilihi bima'in wa sidr, kisha uioshe kwa maji na mkunazi, yani utafute kitu cha kusugua paka ifanye nini, itoke kabisa kabisa. Kwa hiyo hii kaonesha mtu atajitahidi kwenye kuiondosha ile najasa kwa kadri ya uwezo na kwa kadri ya kile kitu alichonacho, ikiwa ni sabuni, ikiwa ni mkunazi, ikiwa njiwe, almuhimu atajitahidi kuiondosha. Ikiwa itabaki rangi yake ya damu ya hedha ama damu nyingine yoyote, basi ndio itakuwa ile wala yadhuruki atharuhu, haitakudhuru athari yake, yani baada istimal alhawad, baada ya kutumia vitu vigumu ama vitu vyenye vikali kwa aina ya kusafisha. Tayib. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba sheria husamehe kwenye mlango wa najasat baadhi ya vitu, kumkhafifishia almukallaf na kumuondoshea haraj. Hii ni dalili ya kwamba sheria kwenye mlango wa najasat umesamehe baadhi ya vitu kwenye kwa ajili ya kuondosha mashaka kwa watu na matatizo, kama mfano wa yani ima kwa liumumi albalwa, kama damu inayopatikana kwenye vipele, tamam, ama majipu, vitu kama hivi sheria imefanya nini? Imesamehe. Ama kwa mtu mwenye ugonjwa mathalan wa basili, kafikia hali ya kutoka damu, amejinawa alafu damu ikamtoka baadaye, hii sheria imefanya nini? Imesamehe. Ama mfano mtu amefanya istijmar, amekosa maji akajinawa kwa nini? Kwa mawe ama kwa tishu mfano, sio? Akakosa maji akapata tishu akajinawa, lakini ikabaki harufu mathalan, hii sheria imefanya nini? Imesamehe.